Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, toka hapa na Juma Lokole, Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz.
Yep. Simba.
Simba.
Diva the Boss. The Boss. Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM, kipindi cha Mahaba Ndindindi, Ravidavi. Watajuaje? Yuko vizuri sana dada kwenye kipengele hicho. Ndio maana Mondi aliona kitu ndani yake. Akasema kwamba yes, inabidi tufanye kazi.
We, Diva the Boss anasemaje? Diamond ni Mungu wake wa pili hapa duniani.
Wa pili hapo duniani.
Tani. Chocheo kikubwa
Wakati maandiko yanasema kwamba wazazi wetu ni kama vile Mungu, ni Mungu wa pili hapa duniani.
mzazi.
Lakini yeye anasema anamuona Mondi, lakini pia
Hivi hilo neno limeandikwa kwenye maandiko matakatifu? Eti neno hilo limeandikwa kwenye maandiko matakatifu au ni la binadamu tu alijitungia
waheshimu wazazi wako. Nahisi liko kwenye maandiko kama vile nahisi hivyo yani, kwa sababu waheshimu, unaona ile kauli ya kwamba waheshimu baba na mama waweze kupata maisha marefu.
duniani?
Kwa manake unaona kumbe kuna kitu ambacho kipo ndani, kumbe hawa ni kuheshimu, kwa sababu pia Mungu anakuambia ukiwadharau maanake unaweza kupata laana, mambo yako mabaya, ukaharibikiwa, duniani ukashindwa kuishi maisha mazuri, na maanake ukiwaheshimu hao, kwa tunaheshimu kama wenyewe ni kama vile Mungu hapa duniani, ukiwaheshimu wazazi. Kwa ndio maana wanasema kwamba ni Mungu wa pili duniani, mzazi wako. Lakini Diva anakuambia Mondi ni Mungu wake wa pili hapa duniani. Lakini kulingana na sababu ambazo yeye mwenyewe anaziona, ndio maana anaamua kuongea vile, huwezi jua.
Kwa hiyo anahisi akimheshimu Diamond ataishi maisha marefu hapa duniani.
Yaani kuna vitu vinaenda kupitia Diamond. Yaani kwamba kupitia yeye, na huenda bila Diamond mimi ningekuwa na asili, ningekuwa na kwenye situation hii.
Okay.
Kuna labda kuna point na feli, lakini mshikaji ananishika mkono. Labda ndio anakuwa anaamini hivyo, kwa jinsi anavyompa msaada, anaona kabisa hapa ananisaidia Mungu wa kwanza, lakini pia huyu ananisaidia sana kuliko. Maana hata hakuna ndugu yote ambaye anafanya anamsaidia, anamsupport Diva kwa mazuri kama Mondi anavyofanya.
Sasa Diva the Boss anasema hivi.
Wangu wa pili kabisa. Nikimwona hivi naambia my boss Diamond Platnumz, Simba mnyama. Yeye tulikuwa na some problems, yeye akachip in akanivuta mkono akasema, "You have talent, Diva, I'm not gonna let it go." Yani naomba niwaambie Watanzania, they don't know much, lakini mimi Diamond namuona kama Mungu wangu wa pili, lakini Diamond namuona kama Mungu wangu wa pili kabisa. Nikimwona hivi naambia Platnumz, Simba mnyama. Yeye tulikuwa na some
Okay. Akimwonaga anashangilia Simba mnyama, Diamond nini?
Anashangilia.
Kwamba yeye Diamond ndo alichip in akasema kwamba mambo yanatakiwa tu yaishe, yaishe Diva na kitu nataka tufanye kazi, akawa amemchukua.
Juma Lokole akaja akasema mke wa shehe.
Mkiwa neno. Juma kweli mnafiki.
Binafsi
Yaani je kamnafikia mke wa shehe ambaye anajua dini, shehe wake ambaye anajua dini anamuita mwana, anamuita Diamond Mungu wapi?
ni Mungu wa pili.
Mke wa shehe huyo. Kia nani? Shehe Abdurrazak Salim.
Nakwambia watu wanakufuru sana jamani. Mungu afanane na huyo kaka jamani. Sasa kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa nini asifanane naye? Na akutufunza matendo yake, na akatufunza matendo yake na kutupa uwezo na akili kama zake. Sasa Diva wangu kakosea wapi jamani? Hapa kidogo ameongezea huyu.
Nini?
Hii kwamba eti akatufunza matendo yake na kutupa akili kama zake. Hamna bwana. Mungu akatupa akili kama zake?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mungu alituumba kwa mfano wake, lakini uwezo wa akili sio kama zake bwana.
Yaani matendo, yani maana tutende yanayoyatenda yaliyo mema, matendo yake. Sasa akili sasa hii tunatoa wapi ya kutenda matendo mema?
Lakini ukisema hivyo maana yake yani wewe uwezo wako uliopewa ni sawa na wa Mungu.
Kwa maana sisi wenyewe hapo uwezo hamna, uwezo wa kuwa kama Mungu hamna.
Sasa ndio wanasema kwamba hivi, au wanasema kwamba hivi akatufunza matendo yake na kutupa akili kama zake.
Kwa sababu lakini inaweza kuwa yuko sahihi.
Akili kama zake.
Kwa sababu sisi inaweza kuwa yuko sahihi, lakini sasa kuna
Akili. Yaani akili zako zafanana na Mungu.
lakini sasa yani inaweza kuwa yuko sahihi matendo, akatufunza matendo yaliyo mema.
Wewe. Sasa kwa nini watu wanafanya matendo mabaya?
Sasa hapo si ni ibada shetani, maanake alishushwa hivi ndo mshawishi mkuu anafanya kile kile kile, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa na lengo la kwamba, ndio maana alikupa akili ya kujua kwamba ile hapa ni baya, hili ni zuri. Kwa hiyo wewe akili yako sasa inabidi ikuongoze kwamba unapo kwamba hivi naenda mimi kufuata, naenda huku nakoelekea, najua sasa hapa ni pabaya, Yaani hata sometimes mtu unapoenda kuchukua, utaenda kuiba kitu. Unajua, lakini hapa anachokifanya ni dhambi, Mwenyezi Mungu anakataza. Ukweli ili uhalisia nitakiwa niishi katika njia hii hapa. Lakini unasema acha tu nifanye. Nani afanye hivyo?
Wewe ukusikiaga, wewe hujawahi kusikia hata ile kwamba kwa akili za kibinadamu si rahisi kufahamu. Hujawahi kusikia hicho kitu?
Hata kwa macho ya nyama huwezi kuona, hadi kwa macho ya roho. Kwa maana yake hadi uwe na kitu ndani ambacho Mwenyezi Mungu amekuwekea.
Kwa maana yake wewe hauna akili kama za Mungu.
Sasa IQ ya Mungu ni 360 news. Yaani duara yake yote iko vile. Yaani yote iko full. Lakini sisi ndio unakuta kuna mwingine ana 40, kuna mwingine ana 20, 30, alioenda sana anakuta na 120, 100 hivyo. Binadamu tu na 240 ndio moja tu duniani, kwa gapo moja IQ ashakufa.
Nani?
Mwanasayansi mmoja hivi shamsahau jina. Na yeye hayupo, lakini Mungu yeye ni 360 complete. Kwa ukiwa vile manake unafikiria beyond.
Nani anakuambia? Amejitungia.
Ndio hivyo.
Na unatunga maandiko matakatifu.
Hamna sasa.
Mungu ana 360.
Yaani maana yake IQ
Ndio vuta bangi hapo unakaa kwenye vichwe.
unajua IQ? Unajua maana IQ ni nini?
Uwezo wa akili.
Ya, kwa inapimwaje?
Sasa mimi sijui wanavyopima.
Maanake kila mtu sasa unaona sasa maanake sasa ungejua sasa, yani ile ni kama vile unajua mduara wa 360 sawa? Kuna mtu ana percent ana 10, kuna mwingine ana 120, kuna mwingine ana 180, kuna mwingine mimi sijaangalia, sijawahi kupima kwa IQ yangu ikoje.
Wewe una ngapi? Unapimia wapi?
Ni kitaalamu zaidi kiafya. Kwa hiyo maanake
Kuniambia unapimia sehemu fulani.
yani maanake mtu ukiwa complete sawa, yani ukiwa maanake ule mduara wote ile 360, ile duara ile sio ina nyuzi 360. Ndio maanake IQ yako, yani wewe hakuna chochote ambacho usichokijua. Yani kila kitu unakijua. Kwa hiyo mwenye 10 ajui vitu vingi, yani maisha yani yeye basi anaweza kuwa anajua tu kula hivyo yani. Kwa hiyo ndio hivyo kwenye mwenye 20, yani IQ mnatofautiana uwezo wa mtu. Umeona? Kwa unakuta hata mzazi wako unakuta ana 120, wewe una 10. Yani mnatofautiana, yani mama anakuwa anafikiria tofauti na unavyofikiria. Ndio maana IQ ndugu yangu. Kwa hiyo Mungu yeye yuko complete kabisa. Kwa hiyo huenda akikupa uwezo sawa ndani zaidi naona unakuwa kama yeye. Yeah.
IQ ni mduara. Mwingine kwamba hebu jamani usikufuru ndugu yangu. Mungu akakupa akili zake. Unaona tu anasema kwamba hebu jamani usikufuru ndugu. Mungu akakupa akili zake. Mungu.
La.
Kwamba Mungu akakupa akili zake.
Yaani alikuumba.
Wewe unajua umbali tu wa mbingu ya kwanza mpaka ya pili tu. Sasa kwamba nasema tena na sikufuru wala nini, bali nasema Mungu wetu sote alituumba kwa mfano wake, vile alivyo ndivyo tunatakiwa tuwe. Sema akili zetu zimo machengachenga sana. Tukianza na wewe mwenyewe hapo ulipo.
Si ngumu sana.
Hiyo imani yako, ila kwa mfano wake Mungu huenda chooni. Mungu halali asinzii. Mungu halali, Mungu hafi. Mungu Huyu hapa akaja akasema kwamba wanakosea jamani, ila Mungu wa pili ni baba na mama. Labda akamfananisha na wazazi wake kwa msaada wake aliyompatia, nyumba, gari, mshahara ambao hajategemea kulipwa kwenye media yoyote ile hapa Tanzania.
Okay.
Lakini sasa huwezi kufikia baba na mama eti. So anasemaga kwamba hivyo kwamba
Baba na mama of course yenyewe wana nafasi kubwa yao, lakini
hata kama walikuzaa tu na wakachapa mwendo.
hata walikuzaa hata kukusaidia, hata kama walikutelekeza basi tu, yani wewe itakuwa tu appreciate, yani kukuweka duniani wewe. Kwa inabidi uheshimu. Kwa hiyo yeye ndivyo anachokifanya, mnahisi ni kama alichokisema mshikaji.
Je, kama ulizaliwa mama yako akaenda kukutupa chooni, alafu watu wakaja kukuokoa kama yule ambaye walimuokoa kule
Kasulu sije.
Kagera huko sijui.
Ilikuwa si Kasulu. Ngala, kati ya Ngala au Kasulu.
Na Kagera pia. Sasa mimi hii niliona Kagera tupo mtoto chooni, alafu jamaa sijui askari sijui.
Askari yule ambao wali si tulikuwa wote hapa. Tulikuwa wote askari wakawa wanamuokoa. Ni Kasulu ndio sahau. Kasulu au Ngala, ila mkoa Kagera. Ngala sipo Kagera. Itakuwa ni Kwa maana yake
Okay. Kwa sasa vipi huyo? Huyo vipi?
sasa hapo ni mama, lakini sasa hapo alikuwa anataka kukuua.
Bado ni mama tu eti.
Maana yake atapata adhabu yake, lakini ni mama.
Wewe unatakiwa mheshimu tu vile vile.
Sasa utafanyaje?
Bado ukimheshimu utaishi miaka mingi duniani.
Sasa utafanyaje? Utakuwa mheshimu tu kwa sababu ndio hivyo,
Haitaki kupotelea mbali.
kuna factor ambazo zilipelekea hivyo, kwa sababu hata wewe huwezi jua, unajua huenda hata mimi sijui, huenda maza hata alitaka kufanya kitu kibaya zaidi kwangu kipindi bado ni mdogo, lakini sijui. Umeona? Akija kuambia sema, kumbe mwisho unataka kunifanyaga hiki. Umeona kipindi kwa maana yake msingekuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inabidi tu kumheshimu.